Fresh. Bwana mtazamaji, tumeshuhudia mbungi kubwa sana, timu ya Bongo Flava ikiongozwa na Captain Team Stamina Shorobwenz, lakini pia Maarifa ndani, lakini pia FOBY ndani, na mchezo umetamatika. Timu ya Bongo Flava All Stars imeibuka na ushindi wa goli 2-0 na kombe juu. Mimi lile goli la pili nalihesabia bwana. Inawezekana refa akamaliza mpira kwa mtindo ule. Bwana FOBY, mchezo umechezwa dhidi ya IPP Media, mchezo wa kidugu kabisa wa kirafiki. Ulivyouona ni kweli tumeona picha ya udugu au ilikuwa mechi nganganga kweli?
Of course ilikuwa mechi nganganga licha ya undugu. Unajua kwenye pitch hata kama una ndugu yako wa damu mnacheza timu pinzani, damu ikishachemka anakuwa sio ndugu tena, anakuwa mpinzani. Kwa hiyo nilitegemea kuona kitu kama kile, hata kama tunajuana tunakutana kwenye interviews na nini, lakini lazima undava undava ufanyike uwanjani. Yeah.
Kabla ya mziki mpira umeishi navyo pamoja au kwa nini leo kwenye mziki au kwenye boli? Yaani nilivyokuona leo nimeona vitu vingi ambavyo wachezaji wengi wa Tanzania hawana, wewe unavyo, wewe unaimba mziki tu mshe wangu.
Ni kweli, unajua goal yangu ya kwanza ilikuwa mpira wa miguu kwa sababu mimi nimezaliwa na wazazi wenye vipaji vyote viwili, mama yangu muziki, baba yangu mpira, na wanaojua kweli kweli, umenielewa? Kama utashuhudia kuna some clips huwa na share nikiwa na mama yangu, tunaimba sana na huwa tunasaidiana vitu vingi kwenye uandishi na vitu mbalimbali, umenielewa? Lakini kwenye mpira ndo hivyo, mama yangu, baba yangu alikuwa anacheza soka vizuri sana, lakini unajua hata watoto tunavyozaliwa mwanzoni tunakuwa tunacheza mpira kuliko kuimba, kwa sababu ni rahisi zaidi mchezaji kununuliwa viatu kwenda uwanjani kucheza mpira kuliko kupewa hela kwenda studio ukiwa mtoto. Kwa hiyo nilianza kucheza mpira sana, baadaye nilivyovunjika mguu nikaamua kuachana na mpira, nikarudi kwenye muziki, basi na mambo yakanyooka, nikastiki huku huku.
Yeah. Bwana tunaambiwa wachezaji wanaotumia mguu wa kushoto wanakuwa gifted sana.
Ni kweli.
Ukitizama Maradona, ukimtizama Lionel Messi, hao kariba hiyo ni bora sana. Na leo wewe ulikuwa kila ukigusa mpira watu wanasema da, huyu si Messi kwenye Bongo Flava. Umewahi kusikia story kwamba wewe ni mchezaji bora sana kwa timu ya Bongo Flava hasa kwa mguu wa kushoto?
Of course mara nyingi watu tunaotumia miguu ya kushoto kwanza tunakuwa wachache kwenye timu nyingi, lakini pia ni kweli tunakuwa gifted. Yani ukikuta mtu anatumia mguu wa kushoto basi anakuwa gifted. Mimi na watu wengi huwa wananiambia, kuna wakati mimi huwa nahisi kuwa sijawahi kuonesha ule unyama wangu kabisa ule, umenielewa, kwenye soka, lakini watu wakiniona touch zangu, navyomtoka mtu, speed yangu, mnyumbuliko, watu wanasema kabisa kwamba huyu jamaa ni noma. Lakini mimi najua kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo nimewahi kuvifanya kwenye soka. Kuna kipindi nilikuwa na hesabu mpaka chenga, sijui kama kuna mchezaji amewahi kuhesabu chenga zake, yaani kwamba 101 ile nikikutana na mtu mmoja nampiga chenga gani ya mwili, nikikutana na watu wawili na watokaje, nikikutana na watu watatu na watokaje, nikiwa kwenye kona mtu namtokaje. Na ndio maana mimi nikiwa na mpira hakuna beki yoyote mbele ambaye nitashindwa kumtoka, lazima nichezee foul. Umenielewa? Lazima nichezee foul. Wewe fuatilia mechi zangu zote, mimi bila kunichezea foul wewe sio beki. Niamini kabisa.
Bwana leo tumeshuhudia mwananchi wakimpasua mtu.
Oh. Hatari kabisa.
Roho kwatu.
Yaani ndio maana kidogo pia wana Bongo Flava watanisamee timu yangu. Leo tulikuwa tunashinda nyingi sana dhidi ya East Africa, lakini kipindi kimoja nilichelewa kwa sababu nilikuwa nawaangalia wananchi. Unajua game iliyopita ilitupa hofu sana, na mara nyingi mkitoka kupoteza hata kama ni timu bora lazima kuna hofu fulani inaingia kwa wachezaji, umenielewa? Hata uwe bora vipi, ukitoka kufungwa, maneno ya watu, ukiangalia Instagram maneno mengi, wachambuzi na nini, umenielewa? Kwa hiyo lazima wachezaji wawe confidence yao imeshuka kidogo. Hata leo umeona dakika ya 44 ndio tumefunga goli la kwanza. Tangu dakika ya kwanza ni kwa sababu ya kukosa utulivu. Wachezaji walikuwa wamepania sana, wana hasira, wanataka kuonesha kitu. Kwa hiyo game ilikuwa inaelekea kutaka kuwa ngumu sana. Ila tunashukuru Pacome, Aziz Ki wakaweka manyaya kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Max Nzengeli akaenda kumalizia. Unyama mwingi, Mungu mwema.
Bwana ufunguo ana mguu kama wa kwako, mguu wa hela. Ukimtizama anavyocheza huaga unapata hisia gani?
Of course bana, Azizi ni kama hivyo, yani left footer yeyote huaga anakuwa na kitu chake cha ziada, umenielewa? Yani kuna kitu fulani cha ziada lazima anacho na anakifanya. Kwa hiyo unapataga hisia kwamba kuna kipindi huwa anasema Ningekuwa mimi pale nisingefanya hivi, labda ningefanya hivi, lakini pia kuna wakati kila mtu anakuwa na maamuzi yake, lakini Azizi ni mchezaji mzuri sana. Footwork yake ni hatari pia.
Bwana mnyama na Singida unaona nini hapa?
Kesho anakufa mnyama.